Utambulisho wake wa Yanga unacheza kwenye maeneo mawili.
Ni mmiliki wa Yanga.
Not mmiliki, ni mfadhili wa Yanga, na eneo ambalo linatengeneza utata zaidi, moja ya maafisa wa juu wa GSM pia ana nafasi nyingine ndani ya klabu ya Yanga, ambapo inaonekana kuna operations ambazo kama labda ni kama za kila siku hivi, naye pia yupo sehemu ya eneo hilo, ambapo hapo tunamtaja Engineer Hersi Said, si ndio?
Eh. Uh-huh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo utata pekee ambao unakuja kuingia hapa katikati ni uwepo wa engineer, lakini kama ingetokea GSM wangekuwa ni sponsors wa Yanga kwenye hilo eneo la jezi na hayo mambo mengine, lakini kwenye utendaji wa kazi kukawa hakuna mwingiliano wa watu, kwa maana kwamba wafanyakazi wapo huku na huku, naamini hii shida isingekuwepo.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Lakini saizi concern inakuja hapo, na ndio maana kuna eneo hapo ambalo Abisai alikuwa analisoma la kwamba GSM moja kati ya mpango mkakati wanaofanya kazi kwa sasa ni kuirejesha Yanga kwenye ubora wake.
Mm. Mm.
Na wakikosa ubingwa tuwaulize wao.
Eh.
Na tulifanya interview na wewe, ulimsikia Engineer Hersi alikuwa anazungumza kitu ambacho wanataka kuirejesha ile heshima ya Yanga tena.
Eh. Okay.
Sio kama umeelewa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ana run operations za GSM lakini pia yupo upande wa Yanga.
Mm. Uh-huh. Wa Yanga.
Nafikiri tofauti ndio huko hapo. Hawamiliki Yanga, lakini kwenye ule mwingiliano wa kimajukumu ndio maana inatengeneza hii notion ya kuona kwamba huyu mtu tupo naye kwenye eneo la ushindani.
Mm.
Yaani tupo naye kwenye eneo la ushindani, lakini pia hawa ni watu sehemu ya wadhamini na kwenye vilabu hivi vingine.
Mm. Na ushindani.
Ndio maana kuna ile tunasema kwamba inawezekana GSM ili la kwao limekuja kuwa kubwa, lakini endapo kama watu wangeshtukia maybe labda na vitu ambavyo vilitokea msimu uliopita, si ndio?
Mm. Mm.
Labda kwenye engo kama ya Mohamed Dewji, kwa sababu na klabu ya Namungo, ile mifano ambayo ilikuwa inatolewa kama na kumbukumbu nzuri.
Mm. Dewji alizamini Namungo msimu uliopita.
Of course tuliona moja kati ya moja walikuwa moja ya wadhamini.
Moja wa wadhamini walikuwa wana Voda, wana nani, wana Mo.
Kwa hiyo changamoto nafikiri eneo kubwa hasa.